Mwongozo tokea wakati wa municipality.
Msafara huo umeanzia eneo la Miritini, eneo bunge la Jomvu, na kumalizia Bombolulu, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, kama njia mojawapo ya kuadhimisha siku hii, huku ujumbe mahususi ukiwa kuweka mazingira safi na yenye hewa safi.
Mahali kama hapa Changamwe shida zetu twazijua, kwa sababu hata hapa mahali tumesimama ni mahali ambapo palibomolewa na ilikuwa ni makazi ya watu wa Dunganuse na hawajapata majibu mpaka sasa. Na ndio maana tukiongea kuhusu makazi, tunaongea kuhusu makazi ambayo ni masafi, sewage system ambayo iko sawa, wana supply nzuri ya maji. Kabla hata tufike pengine katika hiyo hatua, kwanza lazima tuongee kuhusu umiliki wa ardhi. Hapa tuna shida kubwa sana, kwa sababu sisi sote twaitwa ni maskwata, si mwenye nyumba, si ambaye hana nyumba. Hapa ndio mahali utapata maswala ati absentee landlord, yani landlord na hayuko. Hapa ndio mahali pia utapata swala ati tenant at will, yani wewe jenga nyumba tu, lakini ardhi sijui kuna mtu mwingine ana title deed ambaye hajitokezi. Hapa tuna issues pia za schemes, lakini schemes ambazo bado hazifaidi yule mwananchi wa chini, na ndio maana tukasema pengine ushirikiano ndio umekosekana kwa sababu ya ile kurushiana vidole sisi na serikali, lakini wakati huu tumefungua mikono yetu, tuko tayari katika ule ushirikiano.
Aidha, visa vya unyakuzi na masuala tata ya umiliki wa ardhi pamoja na visa vya dhulma vimeongezeka kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na mkurupuko wa virusi vya corona.
Jamii na wenye manyumba, kumekuwa na changamoto sana ya zile nyumba ama zile ardhi kuwa na saa ingine double ownership, ambapo unakuta kuna kuwa na double titles. Kumekuwa na kizungumkuti kikubwa sana. Kama vile unavyojua, swala la ardhi si swala rahisi, ni swala nyeti sana, lakini tumeshirikiana sana na wanasheria, tumeshirikiana sana na shirika hili la Haki Yetu kuweza kutatua hili tatizo.
Na tumekaa chini na civil societies vile amesema, tunafanya kazi na wao. Tulianzia kule Likoni, kule kuna mashamba bila nyumba, na pia tunaongea na wambunge wetu wa County Assembly ili tuone vile tutaweza kutunga sheria ya kuangalia shida zile wanajamii wanashughulika. Na pia tunashirikisha wambunge wote wa pwani hapa, kama kuna msaada tunataka kule juu kwa bunge la kitaifa pia waweze kushughulikia hiyo mambo. Lakini saa hii tumeweza kufanya kazi kwa pamoja. Sisi hiyo mambo mengi inafanyika huwa itufikii kule kwa county. Tutaomba watushirikishe kama mko na kesi upande wetu, vile tunashughulika mambo ya land, kama ni mambo ya survey, tutaweza kuungana na nyinyi ili kuhakikisha haki imetendeka.
Licha ya corona kuumiza uchumi wa mataifa mbalimbali, mabadiliko ya anga pia yametajwa kama kikwazo kikubwa. Haya ni kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Kimataifa Maimunah Mohd Sharif kwenye hotuba yake aliyotoa hapo awali.
The climate crisis is widely recognized as the number one threat facing the world today. And it is our cities and towns which are responsible for much of the climate change, which is resulting in devastating floods, droughts, and violent storms. In fact, cities and towns produce around 70% of the main greenhouse gases. Unless we take urgent action, the greenhouse gases produced by ever-expanding urban centers will continue to push global air temperatures higher. This is why the theme of this year's World Habitat Day on Monday, 4th October is Accelerating Urban Action for a Carbon-Free World. World Habitat Day provides an international opportunity to raise awareness and push for immediate action through events, discussions, and campaigns.
Aidha, mashirika kutetea haki za binadamu ikiwemo Haki Kenya yameahidi kushughulikia kikamilifu kesi za ardhi kupitia mawakili mbalimbali. Visa vya unyakuzi na dhulma za ardhi katika mitaa ya mabanda vimeweza kuripotiwa kwa wingi, huku wakazi wakiombwa kujitokeza na kupiga vita swala hilo. Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridwan Juma.